Dunia.
Ambayo yako chini ya uhakiki wa Chama cha Gofu Tanzania. Ni mashindano ya wazi. Wachezaji wa ridhaa wachezaji 149. Wachezaji wa kulipwa wachezaji 24. Wachezaji juniors, yani vijana chini ya umri wa miaka 18, wachezaji 30. Vilabu vilivyoshiriki ni sisi wenyeji Lugalo Golf Club 77 Grossi, anaitwa Ismail Karim Ismail, tafadhali sogea hapo mbele pate zawadi yako. Wewe ndio mshindi wa kwanza mashindano CDF Trophy 2020. Sasa huyu ni mdogo kidogo kuliko yule aliyepita. Tumpigie makofi sana, wamefanya vizuri sana.
Wakubwa shikamoni, wadogo habari za saizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante kwa kupoteza muda wako kuja hapa eneo la tukio. Nimefurahi sana kushinda haya mashindano. Pia napenda kuwashukuru walionipa support wote, Mama Mariana Mugo, Martin Waluoba na wengineo wengi, siwezi kuwataja, wapo wengi sana, lakini nimefurahi sana na asante Gymkhana Club kwa kunipa support. Mzee Alfred Kinswaga, asante sana kwa uwepo wako, asanteni sana.
Niwapongeze sana Lugalo Golf Club pamoja na changamoto zote za COVID-19, lakini tumekuwa wa kwanza vile vile kufungulia mashindano ya golf nchini. Tumezingatia masharti yote, na nadhani kila mtu amefurahi leo. Ni na jana nimeona mafuriko hapa nikashangaa, kumbe tulikuwa tunabanabana, watu wanapenda kufanya mazoezi.
Na mchezo huu ni mzuri rika zote. Tumeambiwa hapa kuna vijana, watoto wadogo wanaanza kufanya mazoezi, wanaanza kujifunza mchezo huu. Hawa ndio wachezaji wajao. Bila hivyo itakuwa ni kila mtu mmoja mmoja na hakutakuwa na maana yoyote. Akina mama na nyinyi tunaomba mjipange, maana kadri umri wenu unakwenda nadhani huwa mnang'atuka ng'atuka hivi. Sasa tuletee wapya, mjitahidi. Lakini vile nikasema katika mfumo muangalie, hamwezi kuwa na TLG, Tanzania Ladies, kuna TGU, kuna nini. Association ni moja katika nchi, inaweza kuwa na matawi mbalimbali. Mjitahidi kuwa pamoja. Mmoja mmoja hamtaweza, na mkienda huko nje mnaulizwa mna association ngapi?
Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa majeshi General Mabeyo kwa kunipa fursa hii siku ya leo kuja kumwakilisha katika shughuli hii, kwani ndiye mlikuwa mmemwalika kuja kufunga mashindano haya. Binafsi alitamani sana kuwa nanyi jioni ya leo, lakini kwa bahati mbaya, kama nilivyosema, ratiba hii imegongana na jukumu jingine ambalo lilimhitaji yeye binafsi. Kwa muktadha huo, ninapenda kuwasilisha salamu zake za pongezi kwa waandaaji, wadhamini na washiriki wote ambao kwa njia moja au nyingine mmefanya mashindano haya kuwa ya mafanikio makubwa. Nami vile vile napenda kueleza furaha yangu kubwa nilionayo kwa kujumuika na wote mlipo hapa katika hafla hii ya ufungaji wa mashindano haya ya CDF Trophy mwaka huu wa 2020, kwani michezo ni burudani na vile vile ni furaha. Asanteni sana. Mabibi na mabwana, chukue nafasi hii kuipongeza klabu ya Golf Club kwa kuandaa mashindano haya yanayotuletea faida nyingi za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, na nimeambiwa kwamba mashindano haya hii ni mara ya pili yakiwa chini ya Tanzania Golf Union. Hongereni sana. Sote tunatambua ugumu uliopo katika kuandaa mashindano makubwa kama haya kwa miaka yote hiyo mfululizo. Hili linatokana na zao la ubunifu, ushirikiano na kujituma kwenu binafsi kunakopelekea mipango yenu mingi kutekelezwa vizuri na kwa wakati, pamoja na kwamba imekuwa ni kipindi kirefu sasa fedha za ruzuku zimekuwa hazitolewi na makao makuu ya jeshi. Nafurahi kusema kwamba changamoto hiyo mmeigeuza kuwa fursa na mmeweza kujiendesha wenyewe. Hongereni sana. Mabibi na mabwana, nimedokezwa pia kwamba katika kipindi hicho cha miaka 15 tangu klabu ya Golf Club kuanzishwa mwaka 2005 imeweza kuongeza viwanja kutoka 9 vilivyokuwepo mwanzoni hadi kufikia 18 hivi sasa. Wanachama nao nimeambiwa wameongezeka hadi kufikia 220 kwa sasa, ikiwa ni mchanganyiko wa wanajeshi, raia wa Tanzania na wale wa nchi rafiki. Sambamba na hilo, nimefarijika kusikia kwamba pamoja na uchanga wake, klabu ya Lugalo ndiyo inayoandaa mashindano mengi nchini kuliko klabu nyingine yoyote. Vilevile, katika kipindi hicho kifupi, wachezaji wenu wamekuwa sio tu washiriki bali ni washindani mahiri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Napenda kuwataarifu kwamba Afande Mkuu wa Majeshi, mimi binafsi, jeshi na Watanzania wote wapenda michezo kote nchini wanajivunia klabu hii kwa kuwatoa kimasomaso kimataifa kwa mafanikio yenu. Hongereni sana. Mabibi na mabwana, napenda nichukue fursa hii tena kuwashukuru na kuwapongeza washiriki wote wa mashindano haya kuadhimisha siku ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe mosi Septemba 1964. Ushiriki wenu unawasilisha sura ya kitaifa katika nchi yetu. Msukumo wa kizalendo mlionao katika kuhakikisha kwamba siku hii muhimu kwa taifa letu inakumbukwa na kuadhimishwa unaendelea Kutuweka pamoja na imara kama taifa. Ninawashukuru na kuwapongeza sana. Aidha, katika mashindano yoyote, hasa kati ya washindani zaidi ya 200 kama mlivyoshiriki hapa, hujitokeza baadhi ya washiriki kufanya vizuri zaidi kuliko wenzao. Nichukue fursa hii kuwapongeza wale waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao na kukabidhiwa zawadi. Ustadi wenu katika kucheza umewapa fursa ya kufanya vizuri kuliko wenzenu. Hongereni sana. Wengine wote ambao hamkupata nafasi ya kupata zawadi, nanyi ninawapongeza kwa ushiriki wenu mzuri na wenye tija. Niwaombe sana mniruhusu kuwashukuru wakuu wa majeshi wastaafu kwa sababu klabu hii ni zao la ubunifu wao, na katika vipindi mbalimbali waliwekeza nguvu nyingi kuhakikisha inafika hapa ilipo. Matunda tunayoyavuna hii leo hapa Lugalo ni zao la jasho lao, na hivyo basi wakuu wa majeshi wastaafu, ninaomba mpokee shukrani zetu za dhati ambazo tutazitoa leo kupitia kwa mkuu wa majeshi General Venance Mabeyo. Nipende kuchukua nafasi vile vile kwa waandishi wa habari. Ninatambua kuwa mmekuwa wadau muhimu wa kutangaza mchezo wa golf kwa kuitikia wito wetu kila tulipowaalika. Pia mmekuwa mstari wa mbele kutangaza matukio mbalimbali ya mchezo wa golf na michezo mingine inayoendeshwa jeshini. Mchezo wa golf hapo awali ulijulikana kama mchezo wa watu fulani, lakini leo hii mtazamo umebadilika kutokana na juhudi zenu kuutangaza.
Golf Tanzania.